أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، الله
تبنا إلى الله، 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 تبنا إلى الله.
الله نستغفر الله،
نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله.
الله سبحان الله،
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله.
الله الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
يا لطيف، مجيب، جبار، قهار.
Usda Allah, Sheikh Asad Allah, kila akicheza ashinda Allah, kuingiza magoli zaidi ya matatu Allah, Sheikh Usda Allah, Sheikh Asad Allah, Sheikh Speed Allah, Sheikh Maraza Allah, Sheikh Kijichi Allah, Toba Allah, birahmatika ya arhamar rahimin.
Asalamu alaikum na habari za mchana. Tuwashukuru kwanza ndugu zetu waandishi wa habari ambao mmefika kwa wakati leo. Ili jambo sikulitarajia, lakini hamjafika pia wote. Maana yake tatizo lile pia wengine bado wako na, lakini nyinyi ambao mmewahi basi tunawashukuru sana. Tunawakaribisha bwana hapa kwenye kituo cha Island of Hope, na kituo hichi ni kituo cha kulelea watoto yatima kama ilivyokuwa taratibu, desturi ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club, tukishirikiana na GSM Foundation kila ambako tunakwenda kwenye michezo yetu, iwe ni ya ligi kuu, michezo ya kimataifa kama ambavyo tunacheza leo, mchezo wa CAF Champions League hatua ya makundi dhidi ya JS Kabylie, basi huwa tunatenga muda wetu kutembelea vituo ambao vina watoto wenye uhitaji. Na kwa siku ya leo tumechagua kuja hapa kituo hichi cha Island of Hope kwa ajili ya kushare kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia sisi klabu ya Yanga na GSM Foundation kwa watoto ambao wako hapa. Tutakuja kupata historia fupi ya kituo hiki kutoka kwa mwenyeji wetu hapa, tutueleza kwa ufupi sana, lakini pia tutapata kusikia kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans. Kabla hujafika huko, nichukue fursa hii kuwatambulisha sasa viongozi ambao tumeambatana nao siku ya leo kwenye tukio hili. Tunaye makamu wetu wa rais Arafat Haji ambaye yuko hapa na ameongozana pia na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu CEO Andre Mtine. Na kwa upekee wake siku ya leo tumekuja pia na baadhi ya watendaji katika benchi letu la ufundi na timu kwa ujumla. Tunaye meneja wa timu Walter Harrison ambaye ameongozana na wachezaji wetu wawili kuja kwenye hafla hii. Tunaye goalkeeper wa taifa Tanzania One, goalkeeper wa nchi Hussein Masalanga yuko hapa, lakini pia tunaye fullback Chuma, no center defender Chuma, Frank Yasinki ambaye na yeye tumeongozana naye hapa. Tunao pia watendaji mbalimbali kutoka kwenye idara ya Yanga, Hafidh Saleh yuko hapa na idara ya habari. Kwa nukta hii sasa niwakaribishe au nimkaribishe mwenyeji wa kituo hiki cha Island aje atupe historia fupi kidogo ya kituo, Alafu baada ya hapo tutaleta uwakilishi kutoka upande wa Young Africans Sports Club kuja kuzungumza, alafu tutapata dua kutoka kwa watoto hawa, alafu tutawakabidhi kile ambacho leo Mwenyezi Mungu ametubariki. Mwakilishi
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kukutana katika kituo chetu cha watoto hii leo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na uongozi wa kituo hichi cha Island of Hope kwamba tunashukuru sana uongozi mzima wa klabu ya Yanga kwa hichi ambacho mnaendelea kufanya kwa kuwafariji watoto wenye uhitaji. Na pia tuna furaha sana kuona huwa mnabadilika badilika, leo mmeenda huku, leo mmeenda huku. Kwa sababu gani? Watoto wengi wenye uhitaji wapo Zanzibar, na tunaona jitihada zenu mnawafikia kwa kuwafariji, kwa kuwapa kile ambacho mnahisi kwamba walau na wao watakuwa ni katika sehemu ya furaha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa hichi mlichotoa, si kidogo, ni kikubwa, kwani watoto wamekiona na wamekufurahia kwa kweli. Niseme asante na karibuni sana, na msiwache kuunga mkono hawa makundi ya wale wenye uhitaji pale mnapofika Zanzibar na hata mkiwa Dar es Salaam. Mkiona mnataka kusaidia, basi ni just tufanye ile coordination kuweza kuwafikia. Tunafurahi sana na tuna enjoy tunapowaona na mnapotufikia. Asante sana.
Ndugu CEO wa klabu ya Young Africans, meneja wa timu yetu ya Young Africans, ukiambatana na timu yako ya wachezaji, ukiwakilisha benchi zima la ufundi na timu, midfielder Kisheti wa timu ya Yanga ya viongozi, msemaji nguli wa Young Africans ndugu yangu Ali Shaban Kamwe,
na mjumbe wa kamati ya kujenga uwanja.
na wajue kwamba jukumu la kuwatengea eneo lao liko kwako, waishi na wewe vizuri.
Liko kwangu, Chagua wakae ground au wakae juu.
Kwa hiyo mmesikia, muishi vizuri na Ali. Habari zake muziandike vizuri. Leo tumeunganika na kukutana hapa katika kituo cha Kisiwa cha Matumaini, ama kwa lugha ya kwetu Donge tunasema Island of Hope. Lengo ni kuja kutoa matumaini na sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na wadau wetu wakubwa katika matukio haya, kwa maana ya GSM Foundation. Ni matukio ambayo kwetu umekuwa ni utamaduni wa klabu yetu ya Young Africans. Tumeyafanya tukiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tumeyafanya tukiwa nje ya mipaka ya Jamhuri wa Tanzania, kwa sababu ndio utamaduni wetu, na leo tunauendeleza kwa kutoa tena msaada na sadaka kwa watoto hawa wa kituo hiki cha Island of Hope, kama mwenyeji wetu alivyotangulia kutuelezea historia ya kituo hiki na taarifa za kituo hiki. Na tumekuwa tukitembelea vituo tofauti tunapokuja hapa Zanzibar. Leo tuko hapa, lengo ni kurejesha kwa jamii, kwa sababu Yanga ni timu ya jamii nzima. Kuna jamii ambayo inaweza kuifikia Yanga na kuna jamii ambayo haiwezi kuifikia Yanga. Inakuwa sisi Yanga ni zamu yetu kuifikia jamii hiyo. Ndicho ambacho tunakitekeleza hapa leo, na wao wawe katika nafasi kama sio sawa, basi ukaribu na uwiano na wale wenye kuweza kuifikia Yanga, kwa sababu sote ni binadamu, tunaamini ni tuko sawa, na sisi kama Yanga ni lazima tuhakikishe kila mmoja anapata raha inayotoka ndani ya Young Africans. Kwa leo hiki kidogo ambacho tumeweza kukikusanya, ikiwa ni ule mwendelezo niliosema utamaduni wetu, na leo siku ya Jumapili tarehe 15 tunakwenda kukamilisha ratiba kwa kishindo katika uwanja wa Amaan tutakapokutana na JS Kabylie katika kufunga ratiba hizi za hatua hii ya makundi, tukisubiria ratiba zinazofuata. Kwa hiyo tunafunga katika hatua hii na kituo hiki cha Island of Hope, na inshallah na Ramadhani hii basi tunaamini hiki kitakuwa kidogo lakini chenye baraka Kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kituo hiki na sisi Young Africans. Nawashukuru sana waandishi, mmekuwa mkitembea nasi katika kila hatua, mmekuwa nasi katika matukio, jua kali, lakini mmekuwa mnasimama na sisi kwenye jua, mvua ikiwepo mnasimama na Young Africans. Kwa niaba ya klabu ya Young Africans tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi kwa kuendelea kuwa bega kwa bega na klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo baada ya hayo machache, sasa tuko tayari kwa kukabidhi misaada hii kwa kituo hiki cha Island of Hope. Asanteni sana.